Ni Oktoba 15, siku kubwa sana kwa taifa la Tanzania, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inakwenda kucheza mchezo wa kundi H wa kufuzu AFCON 2025, na niko hapa na Mohamed Kisebengo Mogado. Tupo hapa kujadili uwezekano na wapi Taifa Stars wanaweza kufanya vyema, wanaweza kupita kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo dhidi ya DR Congo. Na kama ambavyo nimekuambia hapo awali, nipo na Mogado. E bwana Mogado, leo Taifa Stars wanakwenda kucheza mchezo wa marejeano mara baada ya ule wa kwanza kupoteza 1-0. Ukitizama namna ambavyo walicheza kwenye mchezo ule wa kwanza na leo wanakwenda kucheza katika mchezo huu wa leo, ukipima vikosi, iko haja ya kufanya marekebisho au kwa ujumla wake wewe unaona Stars wanapaswa kuingia vipi?
Ya, kwenye mchezo wa kwanza kama ulivyosema Kiepo, tulipoteza kwa goli moja, lakini uzuri ile mechi tulishaifanyia uchambuzi. Nafikiri watu wanaweza kupita kwenye page, kwenye channel yetu ya YouTube ya FGA TV wakapitia wakaona nini ambacho tulikiongea. Lakini kwenye mchezo wa leo, kama ningekuwa ni kocha mkuu au ningekuwa sehemu ya ushauri wa benchi la ufundi, basi ninge opt kwenda na Selemani Mwalimu pamoja na Mbwana Alfan Samatta katika eneo la ushambuliaji kuliko Clement Mzize.
Katika eneo la mwisho.
Yes, unajua Clement Mzize wa Young Africans na Clement Mzize wa Taifa Stars tunaona wana performance mbili tofauti, lakini hiyo pia ukiangalia kiufundi zaidi unaweza ukaelewa ni kwa nini.
Yes.
Kwa sababu yule Clement Mzize wa Young Africans ana watu wengi sana wamemzunguka nyuma yake, lakini pia kuna wapishi wengi wazuri, unasema likes of Clatous Chota Chama, utamzungumzia Pacome Zouzoua, Stefan Aziki, lakini pia Max Nzengeli pia.
Ambao wamemzunguka. Stefano, yes, Ngel.
Yaani utazungumza timu ambayo kwenye aina ya watu wanaotengeneza mashambulizi wako wengi sana. Kwa hiyo Clement Mzize mara nyingi huwa anarahisishiwa kazi. Kwa hiyo kazi yake inakuwa ni moja tu, kuscore. Lakini ukimchukua Clement Mzize ukimleta timu ya taifa, tunafahamu moja kati ya eneo ambalo tuna mapungufu makubwa sana kama taifa basi ni kwenye eneo la kuwa na viungo wabunifu, creative midfielder, wale tunasema viungo walainishaji pale kati.
Yes.
Mara nyingi timu yetu ya taifa inapoitwa kuna idadi kubwa ya viungo ambao wengi huwa ni defensive minded midfielders, yani ni viungo wazuri kwenye sura moja tu ya ulinzi, lakini kwenye ushambuliaji tunaona kuwatafuta. Sasa hivi Faisal ndo kidogo tunaona anatupa hiyo test, lakini pia Mudathiri, yes, Mudathiri utampenda kwenye zile third man running, ni aina ya mchezaji ambaye ameutafuta ubora wake na tunasema kama ameipata code. Yani Mudathiri anacheza the likes of alivyokuwa Frank James Lampard, alivyokuwa Steven Gerrard. Mara nyingi huwa yeye ni wa mwisho kufika kwenye eneo la tukio. Yani pale timu inapoenda kushambulia, yeye mara nyingi ndo huwa wa mwisho. Faida yake nini? Faida yake ni kwamba anauona mchezo wote unavyotokea mbele yake. Kwa hiyo anajua space, yani anaiona space iko wapi, anaona wapi nipige pasi, okay hapa nitoe pasi, okay hapa nipige shoot, yani anakuwa anausoma mchezo vizuri. So kwenye mchezo wa leo nafikiri hilo eneo likifanyia mabadiliko, tutakuwa tuna kitu kizuri. Yes, watu wengi walipigia sana kelele eneo la goalkeeper, lakini naamini kwenye mchezo wa leo bado Ali Salim akiendelea kukaa pale itakuwa ni kitu sahihi, kwa sababu ukisema umbadilishe Ali Salim, whether umweke Yona au umweke Abutwalib Mshery, kuna pressure kubwa utawekea ndani yao.
Sheri.
Yani moja kwa moja kibinadamu ndo utafikiria okay, kumbe ile mistake aliyoifanya Ali Salim kwenye mchezo uliopita ndio imemfanya kae benchi kwenye game hii. Na tukumbuke hii ni timu ya taifa, wachezaji pia hawapati muda mwingi wa kukaa pamoja, hawapati muda mwingi wa kujuana. Kwa hiyo kuna pressure kubwa naamini itaenda kwa huyo goalkeeper ambaye atapewa nafasi. Ya, lakini pia kwenye upande wa ulinzi, yes, game iliyopita tulikuwa tuna structure nzuri sana ya ulinzi. Ukija kuangalia mstari wa ulinzi, kiungo na ushambuliaji, kulikuwa kuna space ndogo, lakini pia kulikuwa kuna ufinyu wa nafasi baina ya mchezaji A na mchezaji B. Yani tulikuwa tuko very compact, kitu ambacho kiliwafanya sasa Kongo wa opt kucheza kwenye mapana ya uwanja kuliko kupita katikati, maana katikati kulikuwa kupitiki, kulikuwa kugumu kweli kweli. Lakini pia kwenye mchezo wa leo ni tunaweza tukatake risk, kwa sababu ni mechi ambayo tunahitaji matokeo ya ushindi sana kuliko sare, kuliko aidha ni hata kupoteza, ni matokeo tunahitaji ni ya ushindi sana. Sasa hapo unajua utakapo take risk pia ujue na mpinzani wako naye atakujaje, kwa sababu kwa mfano labda tukisema tushambulie, yani tuwe very direct, tushambulie sana, maana yake pia kuna namna ambayo mfumo wetu wa ulinzi tukubali hautokuwa strong, kwa sababu tutahitaji pia zile fullback muda mwingi ziwe zina overlap, Tutahitaji kwenye eneo la kiungo kubakiwe mchezaji mmoja tu holding, ambaye last game tuliona Adolf Mtasingwa ndo alikuwa pale, alafu tuwe tuna idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye nusu ya mpinzani wetu, kitu ambacho kwenye mchezo wa kwanza hatukufanya hivyo. Kwenye mchezo wa kwanza tulikuwa tunaona yani tukiwa tunaenda kushambulia tuko kwenye yani tunakuwa tuko na idadi chache sana. Kwa hiyo mara nyingi ndio unaona zile duels win walikuwa na win sana Congo, kwa sababu wao walikuwa wengi, walipata ile numerical advantage. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo kocha Hemed Morocco na benchi lake la ufundi kama wataamua kuriski pia ni kitu pia sahihi, kwa sababu tukisema tujilinde sana ni kama pia hatuna kitu kikubwa sana cha kukilinda, lakini tutakapopata alama tatu maana yake tena sisi tutakuwa tupo kwenye safe place, maana hao ambao wako nafasi ya tatu pamoja na ya nne ni kama baada ya matokeo ya leo kama tukiondoka na alama zote tatu, basi tutakuwa tupo kwenye sehemu salama zaidi kuliko hawa wengine.
Mashabiki wapenzi wamejitolea kuhakikisha kwamba wanakwenda kuiunga mkono Taifa Stars, na mpaka sasa takribani tiketi 30,000 zimeshachangiwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akichangia tiketi 20,000, lakini pia Azam Media nao wametoa tiketi 10,000. Hii sasa ni deni kwa mashabiki. Nini mashabiki wanapaswa kukifanya katika mchezo wa leo kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya Taifa Stars kupata nguvu na pengine kuondoka na alama tatu muhimu?
Yaani kwanza tu mimi niseme kwenye mchezo wa leo tusipoujaza uwanja wa Mkapa na kwa bahati mbaya labda tukapata matokeo yoyote tofauti na ushindi, asitokee hata mtu mmoja wa kusema chochote, yani wa kunyoshea kidole Stars, kwa sababu mpaka tena kuna tiketi za bure takriban 30,000. Tunafahamu uwanja Benjamin Mkapa unabeba jumla ya watu 60,000. Kwa hiyo je, yani hiyo 30,000 iliyobakia watu wanashindwa kweli kujaza? Tunaonaga pale Simba Day, tunaonaga Yanga Day, game kubwa hizi Kariakoo Derby, sijui Mzizima Derby, the way uwanja unavyokuwa full house. Kwa hiyo leo tukishindwa kujaza uwanja wa Mkapa na tukapata matokeo ya tofauti na ushindi, basi asitokee mtu akuongea kitu chochote, kwa sababu pia kwa mashabiki nao watakuwa wameshindwa kuplay part yao. Unajua mashabiki ni tunasema ni mchezaji wa 12, ni viungo muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Yani kikumbuka ilikuwa ni maandalizi kwenda kwenye mechi ya Arsenal dhidi ya Liverpool. Moja kati ya kwenye session ya mazoezi, kocha Mikel Arteta aliingia na speaker uwanjani, akazifunga pale speaker mlei. Ilikuwa ni zile sauti za mashabiki katika uwanja wa Anfield, zile wana nyimbo yao ile moja ya You'll Never Walk Alone. Akaambia kule tutakapoenda Anfield, mbali tu na kuwa tutakutana na upinzani mkubwa ndani ya kiwanja, lakini pia tutakutana na zile kelele za mashabiki. Kwa hiyo wachezaji wa Arsenal walikuwa wanafanya mazoezi huku zile speakers zina play ile sauti ya You'll Never Walk Alone, sauti iko juu kweli. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna hiyo kwamba mashabiki pia nao wana impact. Yaani mpaka kocha mkubwa mwenye experience nzuri, mwenye profile kubwa kama Mikel Arteta anajua kabisa mbali na kuwapa tu wachezaji wangu session za mazoezi, sijui kupiga pasi kufanyaje, lakini pia lazima wache, yani lazima watengenezee mazingira kama quality yao washafika Anfield, waweze kuzoea ile atmosphere ya Anfield. Kwa hiyo nafikiri mashabiki leo ni lazima tukaujaze uwanja wa Mkapa. Yaani twendeni pale tukaujaze wote uwanja wa Mkapa. Tayari tiketi 30,000 zipo na tiketi 30,000 nyingine na yani bado najua kuna wadau wengine wataendelea kujitokeza. So yani itakuwa haina maana tiketi Mheshimiwa Rais ametoa tiketi 20,000, Azam ametoa tiketi 10,000, 30,000, alafu uwanja uonekano na magepu, ni kitu ambacho kitakuwa sio kizuri.
Yes, sawa. Hiyo ni tathmini yetu kuelekea mchezo wa DR Congo dhidi ya Taifa Stars. Taifa Stars tukiwa nyumbani leo tunakwenda kutamba kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu muhimu kufikisha alama 7 ili kujiweka katika mazingira mazuri kabisa ya kuona kama tunaweza kwenda kushiriki AFCON 2025 pale jijini Morocco. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Mohamed Kisebengo Mogado. Huo ni uchambuzi. Kwa sasa tusubiri tuone nini ambacho kitakwenda kutokea na